Leta wachezaji wa kigeni kama una uwezo.
Sasa madeni si ya urithi.
Sawa, hata hawa waliorithi kwao. Yaani kwa nini ulete wachezaji wa kigeni wewe mwenyewe?
Hapa yenyewe bado kuna wakina Kazadi wako hapa wanadai.
Dhaifu hali. Bana.
Tuko nao tunafanya mazoezi, wako mjini hapa. Bwana wako town wana kesi wa TFF huko
Wako town hapo. Wana timu, nasikia habari hizi rafiki yangu.
Nafikiri kuna umuhimu wa kudhibiti matumizi ya hivi vilabu. Lazima kuwe kuna udhibiti. Wenzetu ambao wameendelea wanadhibiti mapato na matumizi ya vilabu vyao. Sisi ambao hatujafika bado katika level ambazo wenzetu wapo, hatufanyi hicho kitu. Na ndio maana tunashindwa kufika Maulidi kwenye weledi ambao unatakiwa. Shida haziishii hapa tu, shida zinaishia kwenye mambo mengi, kwa sababu ule weledi unaotakiwa haufikiwi kwa sababu tunashindwa kudhibiti baadhi ya vitu vile ambavyo inatakiwa. Kwa hiyo nafikiri mwisho wa siku lazima pia kuwe kuna mwafaka wa kudhibiti matumizi, mapato, unaingiza nini ili utumie nini.
Na ndio maana FIFA walikuja na ile nini yao club licensing,
Club license.
na
ambayo ueleze kwamba yani pesa ile ya mpira ndio ifanye kila kitu.
financial fair play.
Financial, yes, kwa maana kwamba wewe unaingiza nini? Umezungumza vizuri hapa timu. Unaingiza nini?
Unatumiaje?
Unatumiaje? Sasa mtu klabu yenyewe haiingizi chochote, ndio matokeo yako unategemea hela ya mfukoni mwa mtu, ndio mambo yanakwenda kama hayo.
Sasa Maulidi, tukija huko sawa,
Yule mtu siku amechacha
tukija huko
Au amenuna?
au amenuna au ameipiga bei.
sawa. Hiyo FIFA ndio inavyotaka na dunia iko huko, lakini tunaangalia dunia ya kwanza, sio dunia ya tatu huko. Kiukweli ukisema pesa ambayo inazalishwa na klabu ndio itumike na vyanzo vyake vionekane, kuna vilabu hapa havitolipa mishahara, kuna vilabu hapa havitosafiri kwa sababu hata pesa yenyewe wadhamini sio kama inatosha hivyo Maulidi. Yaani mpaka inafika muda wadhamini wanaingia wenyewe sasa kusimamia mishahara na vitu vingine, maana yake matumizi yamekuwa ni makubwa kuliko bajeti ambayo inatakiwa. Bajeti ya Yanga unaikumbuka?
Nikumbuka.
Ilikuwa na faida, ilikuwa na hasara.
Of course alisema ndio.
Ilikuwa na hasara ya bilioni 1.
Hasara bilioni 1, milioni 1000, hiyo ni hasara kwa Yanga ambao tunaona sasa wameshajipata, Simba wamejipata, kuna hasara milioni 1000. Tuje sasa kwa Namungo, tuje KMC.
Milioni 1000.
Sasa bilioni 1 inaendelea.
Si ndio bilioni 1.
Tumia neno bilioni 1.
Twende milioni 1000.
Milioni.
Sports Arena.